Yeye. Yaani maisha ya kiroho huwa hatuyazungumzii kabisa katika mahusiano yetu. Tunahangaikia maisha ya kinini? Ya kimwili. Kwa tumehudumiana sana kimwili kiasi kwamba roho imesinyaa, imekauka, hata kutaka kujua mwenzangu anaungama lini hainihusu tena. Tuliungama mara ya mwisho pamoja siku ya ndoa yetu, na inawezekana tangu siku ile hatukurudi tena kwenye nini? Kwenye maungamo. Niwaomba kina baba, tujitahidi pia, jiwekee utaratibu wako wewe na mwenzako wa kuungama mara kwa mara. Hii inasaidia kuzirudishia roho zetu uhai, kuzirudishia roho zetu ile nguvu ya kuweza basi tena kuwa majasiri. Ukiungama pamoja inaondoa hata sintofahamu nyingi ndani ya mahusiano yenu. Tafuteni mapadri wa kuwalea kiroho, kwamba padri nakuja leo kuungama. Kwa hiyo ukifika hakuna story nyingine, ni nini? Ni maungamo. Na hii inakutia ile amani na utulivu ndani ya maisha yako. Hata kama mwenza wako ni mtu wa kuongea sana, mkienda kuungama pamoja mara kwa mara, anaanza kupunguza kuongea. Sababu wakati mwingine anaongea sana sababu anahisi. Sasa ili kuondoa kule kuhisi, ungameni mara kwa mara. Kwa hiyo inawajenga pamoja na kuwafanya basi mnakuwa kweli mwili mmoja. Endeleeni kushikamana katika ujenzi wa parokia yenu na ujenzi wa jimbo la Dar es Salaam, ili basi kweli utume wa wanaume upate kuonekana. Watoto wetu wa kiume wanahitaji mwongozo mzuri. Leo baada ya misa niliulizwa na kati ya wageni ambao walikuja, hivi chama cha Utoto Mtakatifu ni chama cha watoto wa kike? Eti mwenyekiti parokia, chama cha Utoto Mtakatifu ni chama cha watoto wa kike? Sababu waliokuwa pale wote ni nini? Sasa hawa wanaume wa kesho. Hebu jamani tujitahidi kama kina baba, tuanze kuwatoa watoto wetu waingie kwenye utoto mtakatifu. Sababu wakishaanza kukomaa huko watakuja kuwa uwaka mtakatifu. Niwatakie sherehe njema, usiku mwema na sikukuu njema ya Kristo Mfufuka. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Makofi.